Mtazamaji, kwako wewe kuzidi kujiongea nasi kwa yanayojiri. Kumbuka hivi sasa tunaangazia afya ya akili ya wanaume humu nchini. Je, ni jambo ambalo linazingatiwa? Ni kipi tunachohitajika kujua kama jamii na ni jinsi gani tutakavyomhusisha mtoto wa kiume apate nafasi ya kufunguka, kujieleza bila kuangazia masuala ya unyanyapaa katika jamii. Basi hapa studioni nipo naye mgeni wangu wa siku anayefahamika kama Peter Kinyanjui, ni bingwa wa afya ya akili. Awali kabla tuelekee mapumzikoni, alikuwa anatupatia safari yake ya yale aliyokumbana nayo hadi kupatikana tu na saratani, ambaye atakuwa anatujuza ni saratani ya wapi na yamekuwa gani. Kinyanjui, tukichukulia tu hapo awali, hivi sasa katika awamu hii ulikuwa unatujuza, ulikuwa sasa umefikia ule wakati hali ilikuwa mbaya zaidi na ukahitajika kurudi tena hospitalini. Je, uliporejea ni yepi ambayo yaliibuka? Walibaini chanzo kikuu cha ulichokuwa ukipitia?
Mafanya nimekumbuka wakati umesema nilirudi hospitalini, yule daktari aliniambia, mwenye ambaye aliniambia sina kansa na sina TB, nilirudi kwake nikasimama mlangoni, sababu hata sekretari wake aliniambia, ai bana, hapa tu ni kama unasaidika. Nikasimama mlangoni nikamuuliza daktari, ni nini hii tunatibu na haiponi? Kwa sababu amenipeleka theater, amekuja akaniambia kulikuwa kumejaa makohozi huku ndani kwa mapafu, ameosha, sasa niko sawa, so hata hiyo bleeding itaisha. One week later bleeding imerudi, hiyo nose bleeding imerudi. Nimerudi kwake, namuuliza, nilikuwa na uchungu, sababu nakumbuka that time I drove all the way from City Cabanas to that hospital nikilia machozi, sababu mwili unaniambia Kinyanjui, huko sawa, kuna tatizo Hey.
Kuna tatizo na halipatikani.
Sasa nikaingia kwa ofisi yake, nikasimama kwa mlango, nikamuuliza daktari, ni nini hii tunatibu na haiponi? Akaniambia, Kinyanjui, I need to take you back to the theater. Na sasa hiyo ananizungumzia, anajaza crossword. Akaniambia, I need to take you to back to the theater, we might have missed something. Nikamuuliza, we, mimi na wewe ama unasema nini? Ukisema we might have missed something, mimi na wewe tulimiss ama? Sasa hiyo hasira imenifikia hapa.
Manake akili haina amani.
Daktari amenilaza hospitali siku 5, 400,000 imeenda.
Tatizo halipatikani.
One week later ndio mimi huyu, na daktari aliniambia he need to take me back to the theater. Can I be honest with you? Niligongesha mlango nikatoka. Niligongesha mlango pap nikatoka. Ndio nikaenda KNH. So hapo ndo nikaanza safari ya pole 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 mpaka nikapata sasa the proper diagnosis.
Tupatie taswira kwa kifupi, manake kuna hii safari ya miaka 2 haujui unaugua nini, akili inafikiria nini, ulikuwa unakumbana na gani, nyumbani kulikuwa kuna kalika kukaliki. Kwa kiduchu tu kabla hujatuelezea sasa umepata matibabu.
Safari yenyewe. Kitu nilichokuwa nakumbuka vizuri, nilikuwa na stress nyingi sana. Stress ilikuwa mpaka ni kama niko mpaka na ya jirani nyingi kama ya kumwagwa na lori. Na nilikuwa na state ya kama vile niko confused.
Umepoteza mawazo.
Nasikia kabisa nashindwa kucoordinate mawazo yangu, nakumbuka hiyo. Alafu pia nilikuwa nasikia kama vile mle ndani nasikia sasa naanza kuwa empty, nasikia a lot of emptiness ndani, kwa sababu hii kitu imenisumbua akili sana. Na katika pitapita zangu huko tu nikutana na jamaa mmoja tulikuwa tunapeleka naye gari kwa garage pamoja, niko kwa idara ya matatu, nafanya mimi ni mwekezaji kwa sekta ya matatu. So tukakutana na jamaa mmoja ambaye pia alikuwa ameleta matatu yake garage, na Nikasikia watu wanamuita daktari, daktari. Nikaanza kumuuliza, wewe nasikia watu wanakuita daktari, wewe ni daktari wa nini? Akaniambia, mimi nafanya radiotherapy. Ah, mimi sina shughuli ya radiotherapy. Nikamuuliza, na hii kitu imefura hapa nyuma ni nini? Nilikuwa namuuliza kila mtu.
Yoyote unayepatana naye.
Aya, hiyo kitu inanitatiza.
Kinyanjui, unajua kawaida ya mwanamume si rahisi anapokuwa na matatizo fulani kufunguka namna hiyo.
Ehe.
Jambo hilo lilikuwa likutie wasiwasi.
Ah, umesema wanaume hawafunguki na ni kweli. Kwa kiasi kikubwa wanaume hawaendi hospitali. Wanaume ni wa kuchukuliwa kupelekwa hospitali wakati hali si hali. Mimi I'm very proactive with my health. Very, very proactive. Na mind na kula nini, na mind na kunywa nini, na mind sana. Sasa hiyo tatizo, kitu kinisumbua, lazima nitauliza mtu. Sasa hapo ndo nikafanya nini? Nikamuhusisha huyu jamaa, nasikia ukimuita daktari. Akaniambia niende nifanye kitu inaitwa FNA, fine needle aspiration, ili watoe kama sample hapo wapime. Na pia kupima kupelekea daktari mwingine asome. Akaniambia hii haina kansa, kumbe ilikuwa na kansa. Hakujua kusoma, hakujua kuinterpret your report.
Lakini ripoti imeandika kuwa unaugua saratani.
Inayo, kwa sababu nilimtumia shangazi yangu mmoja yuko Marekani, nikamtumia report. Vile nilivyonizungumzia, kunaonekana kama kuna kansa ya lymph nodes, kwa sababu ilikuwa ni lymph node ambayo ilikuwa imefura hapa. Na baada ya kufanya hiyo na daktari kuniambia, huyu mwingine pia kusema sina, si mimi nimeconfirm sasa, nimetulia kabisa.
Mwingine naye hajui kusoma ripoti.
Mwingine naye amesoma lakini hajainterpret vizuri. Na mimi simlaumu hata kidogo, kwa sababu maybe najua ujuzi unapitana. Ila kwamba kama maybe yule daktari nikutana naye wa kwanza angekuwa makini, labda kansa ningeipata stage 1, ingepimwa ikuwa stage 1, ama labda ingekuwa stage 0 kama angekuwa makini. Lakini yeye anavyoelewa ni kwamba kama si homa na si malaria na si kuumwa na tumbo, ni TB. Ilifika kipindi mpaka nilidungwa shindano hapa, daktari akachora kama mviringo kidogo, akaniambia baada ya siku 3 kama utakuwa hiyo shindano imefura imefikia hii mviringo nimechora hapa, utakuwa na TB ya mifupa.
Hapo sasa ni madaktari wanagaagaa, hawajui lipi ni lipi. Lakini Kinyanjui sasa, ulikuwa umetufikisha pale unasema hatimaye tatizo likapatikana. Sasa kuna jinsi tunavyojua wanaume, nitarudi tena hapo. Mwanamume umesema si wa urahisi kupelekwa hospitali ajulikane ana tatizo gani, lakini tupe taswira. Daktari aliposema hili ndilo tatizo, ni yapi ambayo yaliibuka siku hiyo? Hisia gani zilitoka? Unajua, tunajua wanasema mwanamume ni kuwa ngumu,
Mwanamume ni kujikaza.
ni kujikaza. Ni vitu ambavyo viliibuka hivyo hiyo siku.
Nakumbuka kwa sababu biopsy nilifanyia nje, okay, specimen nilipeleka nje hospitali ya Kenyatta. So nikachukua result nikaja nazo, lakini zile zangu nikafungua nikasoma, nikaona nasopharyngeal carcinoma. Nasopharyngeal sikujua ni nini, lakini carcinoma nikajua hapa kuna noma.
Ndugu yake saratani.
Kisa na maana, kwa sababu yule mjomba wangu ambaye alikufa miaka 10 imeisha leo, ama karibu miaka 10 inaisha, alikuwa na adenocarcinoma of the lungs. So wakati niliona carcinoma Nikakumbuka adenocarcinoma, nikajua basi hapa kuna noma. So nikachukua ile result nikapelekea daktari.
Daktari.
Daktari ambaye nilikuwa nilimpelekea, nilimpata, sio yule ambaye alikuwa amenituma. Akaniuliza, na were you told what you were being tested for? Nikamwambia mimi sijui, sikuambiwa. Ulielezwa ma expected results? Nikasema mimi sikuelezwa. Akasoma tu hivi, akaniambia hii Kinyanjui uko na kansa.
Hivyo tu.
Hivyo tu, peupe hivyo tu.
Bila kupesa pesa, hakukuuliza una ndugu, una familia, una jamaa.
Ah, mwanzo ile ile alikuwa ile mtatiza ni kama niko peke yangu.
Kwa hivyo aliuliza.
Aliuliza, uko peke yako? Eh, niko peke yangu. And then he broke the news to me. Hivyo
Hakukuandaa. Unajua kuna kule ambao tunatarajia mara nyingi mtu atakuandaa, atakupetipeti kidogo, na si kupetipeti tu kama mtoto, lakini jinsi anavyotoa ule ujumbe uwe katika namna ambapo hautakupatia mshtuko. Hakukuwa na nafasi kama hiyo.
Haikuwepo, haikuwepo. Daktari aliponiambia akaona kama vile amefanya makosa, akaona jinsi ambavyo ameniambia, labda hivyo unasema angenitayarisha kidogo, lakini tayari the cat was already out of the basket. Alipoenda kujaribu kufanya damage control, nikamwambia daktari, don't worry, I'm a big boy. Na by the time nafika kwa kituo cha basi, I'll be okay.
Na ilikuwa hivyo kweli?
Na ilikuwa ile kwamba wakati si mimi nimesoma ripoti kabla nifike kwake, lakini ukisikia kutoka kwa daktari ni tofauti na kusoma.
Aha.
And I brought my children into perspective. Nikasema hii kansa vile nimeona hapa kwetu watu hawasurvive zaidi ya miaka 2, na nikajua mimi sasa nimeingia kwa hiyo tatizo ya miaka 2. Nikafikiria sitaona watoto wangu wakimaliza shule. Mwanzo sasa ndio kijana wangu wako class 8. Nikafikiria sitamuona akimaliza shule, lakini alimaliza.
Alimaliza. Na kuna yule ambaye anauliza labda baada ya kuondoka hapo, maanake unasema uliondoka na ukaenda kwa kituo cha basi kuelekea nyumbani.
Kabla kutoka kwa daktari, nikielekea kwa kituo cha basi, nilisimama hapo Kenyatta, nikaenda nikanunua maji ya chupa, nikaenda nyuma hizo vioski za Kenyatta, and I allowed myself to cry.
Na ukatoa machozi.
Na nisikia uchungu, yaani nilifikiria nimempoteza guka, nimempoteza shosho, nimempoteza uncle, nimempoteza mama, nimempoteza uncle, sasa ni mimi.
Na hivi sasa ni wewe.
Nikaona sasa basi, So nikalia uchungu, nikachukua maji nikanawa uso, nikanawa uso, nikanawa uso, nikasema mtu akiniona kwa basi hatajua kama ni machozi ama ni maji. Nikaingia basi, nikateremka town. Kufika town, tulikuwa na group ingine tulikuwa nafanya investment na wao. Nikapata ujumbe kwamba mke wa rafiki yetu mmoja ameaga. Ameaga nini? Sio saratani, ameaga ajali ya barabarani. Kitu ikaniambia kwa ndani, kumbe sio lazima mtu awe mgonjwa saratani ndio afe. And that changed me.
Hapo ndipo ukapata matumaini.
Nakwambia mimi nikaamua kuishi.
Ukasema uoga, hofu yote ni mambo ya nyuma.
Nikaamua kuishi.
Asante. Tupatie kwa kifupi Kinyanjui, maanake tungependa kujua pia ilikuwaje safari hii ikakufanya wewe kuwa bingwa wa afya ya akili, maanake changamoto ulizopitia nazo si za hivi hivi, ni changamoto Kuu kabisa. Safari ya matibabu kwa kifupi tu, maanake najua ni ndefu sana, lakini kwa kifupi ulikumbana na gani katika matibabu?
Ni ndefu.
Na kwa manufaa tu ya mtazamaji, alikuwa anaugua saratani ya umio. Kwa sababu nasema alikuwa anaugua, ni hivi sasa yupo sawa kabisa, mubashara mzuri, hali iko nzuri kabisa, sivyo kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa tupatie picha kamili, Kinyanjui, ya jinsi hali ilivyokuwa.
Mimi kurudisha nyuma kidogo tu, niruhusu kurudisha nyuma kidogo. Wakati nilikuwa diagnosed, nilienda kanisani kwetu pale Redeemed Gospel Church Mathare. Nikasema, mchungaji, niko na kitu ya kusema. Akaambiwa njoo. Nikamwambia, mmekumbuka niliwaambia nilikuwa naumwa na kifua, nikaenda hospitalini. Kumbe shida sio hiyo, shida ni kansa. Watu wakashtuka. Nikamwambia msishtuke na msinione huruma. Nikazungumza kidogo, baadaye mama kiongozi Mrs. Mbokola akanikuta hapo nje. Akaniuliza, Kinyanjui, yule Mrs. Mbokola alikuwa anafanya pale katika amestaafu, alikuwa anafanya pale Mathare Mental Hospital. Akuja akaniambia, Kinyanjui, umezungumzia kansa ama unazungumza kuhusu homa? Unaweka inakaa ina sound ni kama unazungumzia kuhusu homa. Akaniuliza swali ambalo haliku make sense wakati huo mpaka baadaye. Akaniuliza, na je, nani atakuwa anatembea na wewe katika hii safari? I didn't know that she meant about somebody who would help me navigate emotions and that experience.
Na wakati huo hata ukuona ni jambo la maana sana kwa
Hapana. Bana, mimi nilikuwa chui. Mimi nilikuwa chui. Mimi ni yule msee. Mimi ni yule msee naenda India peke yangu bila hata mtu wa kunipeleka.
Mwanamume halii.
Ala, naendaga natibiwa, naenda peke yangu, napanda ndege. Kuna kipindi nimeenda, wale wa immigration wananiuliza kule India. Wanauliza, umekuja matibabu peke yako? Eh, nimekuja peke yangu. Wanataka kunirudisha, nikajitetea.
Lakini haukujua kitu ambacho kilikuwa kinakusubiri huko mbeleni.
Sikujua. Hata sasa mama akiniuliza, sikujua kwamba nitahitaji mtu wa kunisaidia kupunguza mawazo.
Tuliza mawazo. Asante Kinyanjui, shikililia hapo. Tunaingia tu katika hoja kuu muhimu sana mtazamaji, tupate kujua unapokuwa katika safari iliyo na changamoto, hasa kwa wanaume, je, wanakuwa wepesi wa kusaidiwa, hasa suala zima la mawazo, afya ya akili na mambo mengine mengi? Basi katika awamu ya pili ambayo tutakuwa tunarejea nayo, tutakuwa tunapata kujua kuhusiana na hayo na jinsi Kinyanjui alivyokumbana nayo, lakini mgeni wetu pia wa pili ameweza kufika. Tutakuwa tunaangazia hayo na mengine mengi, usiende mbali.